Genesis 18 verse 17 to 20. Unaweza soma kwa sababu
Neno linasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi yake.
Amen. Wacha tuisome tena kwa Kiingereza hapa, nani ameweka? Rudi 18. Umeenda sana. Sawa. Then the Lord said, should I hide from Abraham what I am about to do? Anajiuliza. Abraham is to become a great and powerful nation, and all the nations of the earth will be blessed through him. For I have chosen him so that he will command his children and his house after him to keep the way of the Lord by doing what is right and just. This is how the Lord will fulfill Abraham what he promised him. The message is, when God is proud of you. When God is proud of you. Simame kidogo, simame kidogo. Simama kidogo. Simama kidogo. Angalia huyo ambaye uko naye karibu. Mwambie, can God depend on you? Because when God is proud of you, He depends on you. He talks to you. He loves you. He always think about you. Amen. So today I want to talk about when God is proud of me. I know I make my God proud. Hallelujah. I don't know you. That's why I'm trying to tell you to ask your neighbor if God is proud of you. Hey, unasema hana neighbor. Kama una neighbor unajiulizia mwenyewe, unajiuliza kiroho na ni ukweli, eh? Mungu anaweza jivunia mimi? Mungu anaweza zungumza juu yangu? Mungu anaweza fanya kitu kwa sababu yangu? Amen. Now sit down. Now I want to preach. When God is proud with somebody, He always talk about him. He always think about him. Ndio maana alisema katika Matthew chapter 12, I think it's 12, chapter 11 verse 12. Aliposema juu ya Yohana, alisema tangu manabii mpaka huyu hakuna mwingine amekuwa kama huyo. Kwa nini? Najua Mungu akikujua anatembea kuzungumza juu yako mbele ya watu. Wewe unaweza sema haujijui, haujui kile kinachofanyika, lakini yeye ambaye anakujua anazungumza juu yako. Amen. So chochote unachofanya katika dunia, nataka ujue ya kwamba ikiwa umekuja katika huduma, ni Mungu alikuleta kanisani na ni yeye anakujua. Wacha ile watu wanasema juu yako, waseme wewe haufanyi vizuri, hiyo ni yao. Waseme haujui kutembea, hiyo ni yao. Waseme haukuvaa sawasawa, hiyo waachie. Ile wewe unajua ni moja, ya kwamba Mungu aliniona katikati ya watu wetu, akasema ninafaa kubeba huduma na akaweka neno lake ndani mwangu. Alikuwa amechunguza watu wengi walikuwepo, watu wengi katika boma yenu walikuwa, lakini wote hawakuokoka. Wale ambaye mlizaliwa nao wengi hawakuokoka. Wale ambaye mlikuwa mnasoma nao hawajaokolewa. Wale majirani ambaye mnakaa nao hawajaletwa hapa, lakini wewe alipoona kitu ndani mwako, hallelujah. When God sees something in you, He take you from your family. He pick you out from your friends. He selected you. He said, put this man aside for my work. So when you are there, the Is proud of you. He always talk about you. Akienda mahali anauliza watu, habari ya huyu Violet. Umepitia kwa Violet, umemuona? Anaendeleaje? Unaona? Kwa sababu gani? Anakukumbuka, anakujua, uko kwa mind yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila saa unapoamka asubuhi, jiulize kama Mungu anaweza kukuamini, kama Mungu anaweza invest in you, kama Mungu anaweza kutuma wewe, kama Mungu anaweza tembea na wewe. Sababu akikuamini, Biblia inasema anatembea na wewe. Because he come to dwell in us. That's why he said, I didn't come just to visit you and go, but I came to make a home. Hallelujah. He came to make a home in me. That's why every time ananikumbusha hii ni saa ya maombi, hii ni saa ya mkutano. Hakuna siku naweza sema sikujua kama Jumapili imefika. Hiyo roho ilikuwa anytime kazi ya Mungu inapofika, ananiambia hii ni wakati wa Mungu. Unaacha kila kitu, kwa sababu ameinvest kwako. Ameweka mali yake yote kwako. Ameweka tegemeo kwako. Anakuangalia kila saa. So wakati unapokuwa katika hii mambo ya kukwenda hivi hivi, yeye anakuchunguza. Ndiye akasema nimfiche Abrahamu yale ambayo naenda kufanya, na yeye ndiye atakayekomboa nchi. How can I do this? Sawa na mtu ambaye unamwamini, unampenda, alafu unafanya vitu kinyume. Unaona? Nifiche bibi yangu ile shamba nimenunua, na yeye ndiye atakayekuwa kwa hiyo shamba. Nimfiche ile biashara nimeanza, na huyu ndiye sehemu ya hiyo biashara. You see now? So Mungu wakati ambapo anaingia ndani ya mtu, wanakaa pamoja. Ndio maana anasema kila ameunganisha mwanadamu asitenganishe. Na wakati anaunganisha watu kimwili, pia anaunganisha watu kiroho. So watu ambao anaunganisha kiroho, hawa wanafanya mambo ya heaven na mambo ya chini. Na wale waliunganisha kimwili wanafanya mambo yao ya maisha. Ili waendelee mbele, kila mtu anajua siri ya mwingine. So kiwa bibi yako atajua siri yako na wewe unajua siri yake, basi wewe unafaa ujue siri ya Mungu na Mungu ajue siri yako. Hawezi jua tu siri yako ya kwamba amekupenda, unaimbaga kanisa, umekuja unatoa sadaka, anataka kujua ni shida gani uko nayo, ni mahali gani ambapo wewe umelemewa, ni kitu gani roho yako inataka, ni kitu gani unapanga kufanya, na wewe unajua Mungu anataka nini. Ili nipate hii lazima nijue ile Mungu anataka. So if God is proud of you, you must stand firm for his word and you must believe in him.
Amen.
Because usipoamini ndani yake yule ambaye ameamini ndani yako, hamwezi songa. Because watu wawili hawezi tembea barabara moja wasipopatana. Lazima tupatane na yeye. Lazima tujue ya kwamba ametuita tumfuate, lakini lazima tujue ya kwamba anajivunia sisi, anajivunia kanisa, anazungumza juu ya kanisa, anatembea akiongea juu ya kanisa. Amen. Twende mbele, nataka ya kwamba niwapatie vitabu kadhaa, muelewe, mkienda nyumbani mnaweza jisomea. Anasema hapa, je, nimfiche huyu mtu yale mambo ambayo nataka kufanya? Anasema hapana, haitakuwa vizuri. Lazima nimwambie kwa sababu yeye ndiye atakaye chukua jukumu la kulinda ile kazi ambayo tunafanya. So Mungu alikuwa anamtegemea Ibrahimu sana. Alafu aliinvest ndani ya Ibrahimu na alimtenga. Jamaa kila saa Mungu akiongea anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. You see now? Na wamekufa. Na alisema mimi si Mungu wa wafu, lakini kwa hawa hawakukufa hawa. Kwa sababu bado ni Mungu yao mpaka saa hii. Mpaka saa hii yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, hata Musa. Lakini si walikufa? Hawako. Lakini yeye anasema yeye si Mungu wa wafu, ni Mungu walio hai. Matthew chapter 11 verse 12. Sikia. Matthew 11:12. Nataka ujue uelewe kitu hapa, sababu nataka kukuhubiria, sijaanza kuhubiri na kuleta tu karibu. Nataka kukuhubiria injili. Tena nyumbani utakuwa umeshiba. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been suffering violence. And the violent How believe? We take it by force. Hakuna kubembelezwa injili. Twende mbele kidogo usikie. Sikia. For all the prophets, manabii wote wa dunia, and the law prophet until and if you are willing to accept it, he is the Elijah who is to come. Mungu azungumze mbele yangu aseme kwa manabii wote, hii makanisa imekuwa mingi, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuwa toa Yohana weke jina yako. Hakuna mmoja anaweza kuwa kama Otinga. Kwa sababu hebu soma kwa Kiswahili, Waswahili pia nao waelewe. Sikia vizuri.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji,
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
kwa nguvu,
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Kwa Yohana.
Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Ni yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Unaona, tangu wakati wa fulani mpaka wakati huu ufalme unapatikana kwa na wewe unataka tu vitu ya rahisi rahisi. Nikishaokoka sasa vitu inaanguka tu, maziwa inakunywa, nachoma nyama, pesa zinajaa mfuko, mimi ninakaa na raha sababu nimeshaokoka. My friend, hear me today. I want to preach for you today because good people suffer bad things. Good people can suffer bad things. Unajua habari ya Lazarus? Lazarus was a friend to Jesus. Kwa hiyo nyumba ya kina Lazaro ilikuwa ni kama yake, because akishamaliza kazi anaweza kwenda pale apumzike. Akiwa anataka chakula anaenda Mary anampikia. Akiwa anataka kuzungumza mkutano anaenda kwa hiyo nyumba, watu wanaenda kumuona hapo kwa hiyo nyumba. Sasa alipotoka pale anaambiwa your friend is sick. Did he went? Good thing, a bad thing can happen to good people. Alikaa akaambiwa Lazaro ni mgonjwa, hakwenda. Lazaro ni mgonjwa, hakwenda mpaka akaambiwa ameshakufa. Ati anaondoka tena. Na alipokuwa kwa anaingia, hata wengine hawakutaka kumsalimia. Ungekuwa hapa dada yangu angekufa. Sasa sitaki salamu zako. Sina. Because huyu mtu alikuwa rafiki yako. Tukakwambia rafiki yako ni mgonjwa na tunakujua wewe unaponya watu. Kuja umponye. Hakwenda. Na alipokufa alienda. Hakwenda matanga, alienda kuthibitisha yeye ndiye yule ufufuo. Haleluya. Na kuambia ya kwamba kwa Mungu si vile wewe unataka kumharakisha. Mungu anakuja kwa time yake. Hapa kila mtu anataka bishop akiniombea saa hii. Bishop, sina mtoto niombee, kesho azae. Hata hajaoleka, anataka tu niombee saa hii, kesho azae. Hey, my dear, kila kitu inaenda na wakati wake. Ina mpango, ina plan, ndio mtu asonge mbele. So wewe unataka iende haraka, ni yako, nakuonyesha vile inaenda haraka. Twende mbele. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 32:48. If God is proud of you, unayapitia. So mara kama umepata twende mbio. Deuteronomy 32:48. On that same day, the Lord spoke to Moses, go up Mount Nebo in the barren range, in the land of Moab, Across from Jericho and view the land of Canaan. I am giving the Israelites as a twende mbele. Then you will die. Eh? So now, Moses is a good man. That's why I say, good people suffer bad things. Huyu anaongea si binadamu, Mungu anamwambia Musa, nenda. Hebu soma kwa Kiswahili usikie. Mungu ndiye anamwambia Musa, si mtu.
Bwana akasema na Musa.
Bwana ni nani? Si ni Mungu? Anamwambia nani? Musa. Musa, nenda juu ya mlima uone mahali ambapo nimekuonyesha tunaenda, Waisraeli wanaenda kukula kunywa maziwa na asali, lakini wewe ufiki, wewe ona tu. Alafu ukishaona anamwambia ukufe hapo. Usiende. Hai. So maliza maliza, soma soma. Sikia.
Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani iwapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko ukweako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake.
You hear that? If God is proud of you, hauwezi kufa tu kifo hivi hivi ovyo ovyo. Anakuamria. He told Moses, the time has come. Usitaki kufa mbele ya watu wapige kelele hapa. Manduru. Enda kwa ile mlima, uende ukusanyike na ndugu zako, because I am proud of you. You have worked for me. You have done a good job. Eh? Unaona? Mtu yote ambaye anafanya kazi nzuri ya Mungu kuna matokeo. Twende mbele. Sasa nataka kuanza kuhubiri. Kuhubiri na hubiri kitabu kinaitwa Job. Job ni Ayubu. When God is proud of you. Job chapter 1 verse 6. Hey, God is proud of me. That's why I am a bishop of Gethsemane Ministry. From 1977 up to now, I am still serving God. That's why He's proud of me. Amen. I don't know you, but I know God is proud of me. He always tell me. He always talk to me. He always think about me. He always send me. He always pray for me. He always give me what I need. Hallelujah. He provides to his people. When he is proud of you, he provides when you are in need. Hallelujah. Sijui wewe sasa, lakini mimi najijua. Najua Mungu wakati wote anajivunia huyu. Na mtu ambaye Mungu anajivunia ni yule ambaye Mungu anaamini hata ikija temptation ya aina gani, huyu mtu atasimama, huyu mtu atanawiri, huyu mtu atasonga. Sasa tuone mtu ambaye Mungu anajivunia mpaka anamuuliza Shetani, umemwona Bishop Otinga? Mungu kwanza alimuuliza Shetani, unatoka kutembea mahali watu wanakaa. Sasa huko mahali umetoka, umemwona Otinga? Hebu soma. Hebu tusome ba, aje tuanzie ba. One day the sons of God came to present themselves before the Lord. And Satan also came. Hey, and Satan also. Tafadhali angalia nini yako. Are you Satan or you? Wakati watu wanakuja kanisa, shetani habaki nyumbani, pia yeye anakuja wapi? Kanisa. Ukiona unahubiri na mtu anafanyia kukwaruza hivi, ni yeye. Ukiona wanahubiri na kwa simu, ni yeye. Ukiona na unahubiri anapiga kelele karibu na wewe, ni yeye. Walipoenda pale kanisani, wakienda mbele ya Mungu, The devil is in that place. So kama wawili watatu watasikia, lakini nyinyi mtasikia hii maneno. I have a message for you. God is proud of you. How many years have you come to church? God is proud of you. Ni wangapi ambaye mlikuwa nao hawakuji? Ni wangapi ambaye wanakuja kulalamika? Ni wangapi ambaye wanaongea tu maneno? Wewe uko hapa unasikiza ujumbe kutoka kwa Bishop Otinga. Mungu anajivunia wewe. Bishop Otinga anajivunia wewe. Wahubiri wanajivunia wewe. Malaika anajivunia wewe. Roho Mtakatifu anajivunia wewe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, God is proud of you. Twende mbele, sikia. 7. Then the Lord asked Satan, where have you come from? Umetoka wapi wewe? Nakuona hapa uko tu kwa simu, unasikizi maneno, watu wakiimba hauimbi, wakicheza hauchezi. Umetoka wapi? Where have you come from? Umetoka wapi kuja kunisumbua hapa? Because God is proud of you. That's why God asked the devil that is behind you what he is doing, where you are. And he is asking, where have you come from?
From roaming through the earth.
Satan answered him. You know, this is not a human being. That's a spirit talking to spirit in the spirit realm.
Yes.
Satan answered him and said,
From roaming through the earth, Satan answered him, and walking around on it.
Twende. Then
The Lord said to Satan, have you considered my servant?
You see? You see? Hapo tunataka uone. The Lord said to Satan, have you considered my servant Jackson Otinga? No one else on earth
like him.
Hakuna mtu kwa hii dunia kama mimi. Tembea utajionea. Ukienda mahali pale unataka kuombewa, uko na appointment. Ukienda mahali unataka kubarikiwa, chukua mafuta. Ukienda mahali unataka kubarikiwa, fanya hii. There is none like Bishop Otinga. Kutoka kwa unataka kuona Bishop, none like Bishop Otinga. I always humble myself. Wakati wowote ninapoishi najirudisha chini, najinyenyekesha, hata kwa watoto wadogo, hata kwa wale ambao hawana kabisa. Nikiingia kwa nyumba yako, kama unakalia mkebe, usiende kuomba kiti. Tukae niletee mkebe nikalie. Kama ulipiga strungi, usiende kuomba maziwa. Wacha tu strungi, because I am like that. And nobody is like that in this world. Hata pastor akiinuliwa tu kidogo, ameombea tu mgonjwa mmoja anapona. Hey! Haujui reverend amefika hapa. Lete maji hapa. Hujaona reverend kwa hii nyumba. Unang'ang'ana mpaka ukope maji hapa, soda ile ya maji hapa. Ulete hapa. Mpaka reverend ameingia. But Bishop Otinga is a humble man. I am always like that. And I thank God to be like that. And I know he is proud of me.
Hallelujah.
Amen. When God is proud of you, always ask the devil that is fighting your life. Twende mbele. Sikiza vile alisema. 9. Satan answered the Lord, does Bishop Otinga fear God for nothing? Wewe huyu Otinga, anakuogopa kwa sababu ya bure. You know, everybody thought that we are serving God to get something. No. Me, I am supposed to sadaka. I will just, it will change nothing for me. I'm still Bishop Otinga. Mtoe fungu la kumi kama mkosi, I am still Bishop Otinga. You come to church or you don't come, I am still Bishop Otinga. That cannot change me. Amen. So, huyu alikuwa nadhani ya kwamba Bishop Otinga anakuja hapa kwa sababu apate vitu, ajenge manyumba, akuwe na magari kubwa.
Ajaze banki pesa. Akamwambia si hivyo. I'm proud of Job because I know this man. I trust in this man. I believe in this man. I invested in him because I knew that he can keep my property well. Hey. Bwana, wakati ambapo Mungu anakuamini, anaanza kuweka vitu vyake kwako. Na nyinyi kuna mtu akipata tu saa hii 20 million. Hakuna chache anaenda. Anaenda nipelekee hiyo sadaka umwambie bishop aniombee sana. Niko busy. I'm very very busy. Nilikuwa na hesabu zile pesa zangu. Ukumbuki mwenye kukupa, unakumbuka kile ulipewa. Mwenye kukupa atakapokasirika hautapata tena. Sababu wakati uko naye inafaa ukumbuke kuna mali imetoka. There is somebody who made you to be whom you are. Ukiona ya kwamba uko kwa nyumba unakaa, kuna mtu alifanya uingie hiyo nyumba. Ukiona uko kwa kazi, kuna mtu alifanya uingie kazi. Ukiona ulisoma, kuna mtu alihangaika ukasoma. Na wakati unamsahau aliyehangaika ukapata kile uko nacho. Aha, umeshafunga barabara ya kwenda kwenu. Unaye umenunua gari na hutaki kutengeneza daraja ya kupitia. Ati ukikuja gari inalala nje, wewe umeshatupa gari. Mpaka utengeneze njia ya kuingiza gari kwa nyumba yako. Ndio huyu aliyeingia kwa gari yako akaiba, huyu ni mwizi. Lakini yule aliyepata nje, huyo amechukua. Louis hajaiba, amepata kitu kimetupwa, akachukua. Usipolinda ile kitu Mungu amekupa, Mungu hakuji kulinda ile mali amekupa. Lakini amekuamini na ameweka, ameinvest kwako ili watu wengine wamjue Mungu yuko kupitia kwako, kwa sababu unapomtumikia yeye anatumika nyumbani mwako. Amen. So Ayubu Mungu alimpenda akainvest ndani mwake. Saitani akajua ya kwamba amezingirwa. Enda mbele 9, 10. Sikia vile anasema. Sema, haven't you blessed a hedge around him, his household, Everything he owns.
Blessed a hedge around his household, and everything he owns. You have blessed the work of his
You have blessed the work of his hands and his possessions are spread out in the land.
and his possessions,
Wewe, twende 11. But stretch out your hand and strike everything,
owns,
and he will surely curse you to your face. Hey. Hey. Good people suffer. Wewe unayo kitu kwa roho bwana, bwana sahau. Good people suffer. Haya, akamwambia ukitoa hivi vitu vyote, huyu mtu atakutukana, atakulaani, atakutemea mate. Na siku na Ukristo wa hiyo. Ulimwombea akapata kazi. Alipokataa kumtolea Mungu, Mungu akamnyima kazi. Akasema hawa watu ni waongo. Hii kazi ilikuwa pia shetani. Hawa wanadanganya tu watu. Hatudanganyi. Tulikuombea. Ulikataa kufuata mamlaka njia ya hiyo baraka. Baraka ikatoweka. Wewe kutuingilia bwana. Si mimi ni imeandikwa pale, tuende mbele usikie. Verse 12. Very well. The Lord told Satan, everything he owns Is in your power.
is in your power.
However, you must not lay a hand On Job himself.
You must on Job himself.
Usiniguze. Guza hiyo vitu nataka. If you want my car, take it. You want my money, take it. You want my house, take it. But don't lay your hand on me. Usiguze mlima. So Satan went out From the Lord's presence.
From the Lord's presence.
Hey, hey. Sasa ameshatoka. Akakuja, ameambiwa vitu vyote unataka wewe, lakini usiguze nini? Mlima. Alipoenda akaanza kuguza.
Inaanza kutendeka. One day when Job's sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother house, in their bed,
their oldest brother a messenger came to Job and reported, while the oxen were plowing and the donkeys grazing nearby,
Songa.
The Sabeans swooped down and took them away.
Took them
away. They struck the servants
They struck down the servants with the sword.
And I alone have escaped to tell you.
I alone have escaped to bring a message to you.
Hallelujah.
When God is proud of you, you can pass all temptations, but you will not deny him. Hii ikifanyika kwa mshukuti, si mimi nawajua, si mimi nawajua nyinyi wa Gethsemane nawajua. Sema amesacrifice watoto wake. Hii ilikuwa Illuminati, ilikuwa kwa kanisa ya Illuminati. Kweli. Watoto wamekuwa wakikula, wote wamekufa. Hii ni Illuminati. Hii kanisa baya hii. Tuondoke hapa. Sasa wewe utaanza kuhubiria watu tuondoke. Mbona huyu hajahubiri waondoke? You know, when you say ati marriage is not working, it's only yours.
That is not working.
But there's marriage working. Haujui? Wewe unasema ati ndoa haifanyi kazi. Hata hakuna haja ya kuolewa. Kuna ndoa zinafanya kazi. Kuna watu wanaishi na amani. Kuna watu wanapelekana nje. Kuna watu wanakula pamoja. Kuna watu wanakaa kwa meza, wanaongea na watoto wao. Ni wewe ndio uongee. Mmoja akasema wanaume wote ni sawa. Ati ni nyani ni ule ule. Wanaume wote si sawa. Labda kama ulilala na hao wote. Lakini sasa ukapata watu wote ukaona ni sawa. Wewe bwana wacha kuchezea. Ule unajua ni ule bwana yako peke yake. The man you know is only the one who married you. We are not the same. Sasa unanihesabia kwa mambo ya bwana yako. Kama mliko sasa kwa nyumba yenu, ni yenu huko kwa nyumba yenu, lakini huko bado sisi tunaendelea. Haleluya. Nataka kukuambia maneno kutoka kama umeshiba. Unajua wakati wa Noa tulikuwa na ile kitu inaitwa safina. Walipoingia kwa safina, waliingia nyoka, wakaingia chui, wakaingia farasi, wakaingia mbuzi, wakaingia kondoo, wakaingia ng'ombe. Hivi vitu vyote iliingia kwa hiyo safina. Hakuna mahali walisema kuna mlango ya kutoa mavi nje na hakuna choo ndani. Watu wanaenda choo hapo, mbuzi inaenda choo hapo, ng'ombe inaenda choo hapo. Walikaa miaka mingapi ndani? That's why I'm telling you today, you must keep this thing in your mind ya kwamba kanisa ni ya hospitali, inabeba watu wote wagonjwa ambayo wanakuja hapa. Makahaba wanatakana wawe hapa, waizi wako hapa, majambazi wako hapa. So unapoingia hapa, hapana sema huyu anakaa, usituletee brother. Walikaa kwa hii safina miaka hiyo yote ndani mpaka wakati maji iliisha. Ile harufu yote ya mbuzi ile, hata ya nguruwe, hiyo harufu yote walisikia, lakini hakuna mtu ya kutoa, maana hakuna mlango ya kutoa. All that smell was in that house na walikaa ndani. Hii Gethsemane hii, hata kama mtu alikukosea, wacha anuke, lakini hapa ndio kuna ukombozi. Huko nje hatukuwa na ukombozi, angetoka nje angekufa kwa maji. Lazima akae hapa mahali anasikia harufu hapa. Wakutukane kaa hapa, wakukatae kaa hapa, wakuseme kaa hapa, waongee kaa hapa. Kaa hapa. Kaa ndani ya hii nyumba. Haleluya. Unataka kuokoka, kaa hapa. Unataka kupona, kaa hapa. Unataka kazi, kaa hapa. Amen. Amen. Hii ndio nyumba. Wakati Mungu ako proud na wewe, haijalishi ile watu wanasema, haijalishi ile harufu unasikia, haijalishi yale mambo yanayopitia, hii unataka ndio unapata. Ukikaa hapo utapata. Jobu hakuchoka. Wamekufa lakini bado ako kwa Mungu. Hey! Bible ndio hiyo. Twende mbele. Hey, hey. When he was still speaking, another messenger came And reported.
and reported. A lightning struck from heaven.
It came from where?
Heaven.
Heaven to God. Hey. And he storm.
And devoured.
It burnt up the sheep
And I alone have escaped to tell you.
Kama tu mtu akikosa pesa anasema siendi kanisa. Mbuzi zote zimechomwa na radi kutoka mbinguni kwa mtu ambaye Mungu anajivunia. Sasa nimebaki tu peke yangu kuleta habari ya kwamba mbuzi zote, una mbuzi, una ng'ombe, una kondoo, una kitu. Hata wale wachungaji. Alafu nasema utakuja church asubuhi. Unasema hiyo church ya kwa nani? Ya kusala twende kanisa. Endeni, niko na shughuli kidogo. Mbona Jumapili hukuja? Nilikuwa bado najitengeneza na saa ikanishinda. Mbona Jumapili ile hukuja? Wageni walinitembelea, ndio nikaona atakuja wewe nyingine. Mniombee, tuko pamoja. Hiyo ndio kwenda. Unaisha hauko. Huyu mtu hakusema hivyo. Unapata anasema endeni mpige hiyo watu walituma radi. Hapana. Wakati aliambiwa watoto wako wamekufa, hakusema hakuwa mtu. Twende mbele brother. That messenger was still speaking.
Was still speaking when yet another came and reported, the Chaldeans formed three bands, made a raid on the camels, and took them away. They struck down the servants with the sword. I alone.
Niambie kama wewe unaenda simama. Hiyo ndio sasa tunakuona Mgethsemane. Mgethsemane hapo hapa hapa. Watoto wameenda. Ng'ombe zile ulikuwa unasema uko nao hakuna. Sasa tena ndio hii. Bado wanaongea, ripoti inakuja. Niambie ile kitu ulikuwa umefanyia kazi miaka hiyo ndio umeenda umehifadhi umeweka nyumbani. Unasema sasa hazina yangu yote iko hapa. Unangojea taa. Unaambiwa waizi walikuja wakavunja nyumba yako, hakuna kitu imebaki kwa nyumba. Mimi tu nimebaki nikuletea habari ya kwamba hauna kitu chochote kwa nyumba yako. TV kwenda. Sofa, ile ng'ombe ulikuwa unasema maziwa, everything has gone. When this thing happens to you, will you still trust in God? Will you still believe in Him? Will you still depend on Bishop Otinga for prayers? Will you come to this church? The answer is no, because I know you. And then what will be coming from your mouth ni uvundo. Nothing good will come from your mouth. If only you just get one strike, utaongea matope yote na uvundo. Ukisema hii kanisa tumesaidia, tumejenga, nilinunua viti, nilifanya hii, hakuna kitu nimepata. Nimepata tu hasara. Watoto wangu wameshaenda. Nimepata tu hasara. Mimi ni mgonjwa. Nimepata tu hasara. Mimi sina pesa. Nimepata tu hasara. You see what people say? Na ukisema hivyo Mungu naye anasema hapa uko na umaskini yako. But when you stand firm, when you have nothing and you still know God is God, He can do what people cannot do. You know, when he was proud with Jesus, akamwambia niondolee hii kikombe, hakuondoa. Sema mimi najua wewe utapita hiyo. Akampiga msumari, bado tu anasema wasamehe, hawajui kile. He was proud of this man. Anajua huyu hawezi nikana. Msumari peke yake hawezi nikataa huyu. Na wewe ni kitu gani kwa Mungu anaweza kujivunia kwako ambao inafanyika kwako na bado urudi hapa kanisa kuombewa? Inaweza fanyika na bado uende kutafuta Bible na kutembea nao. Haya yangefanyika saa hii, watu wengi wangechoma Bible na kusema kumbe tulidanganywa, hakuna Mungu. Kama corona peke yake ilifanya mkakosa kwenda church. Corona tu mkafunga midomo mkatoroka kanisa, tunajaribu kutafuta watu tuwahubirie hata kwa simu, mna mfunguzi mmefunga. Only coronavirus. People run away from God. Na hii ni makubwa kuliko coronavirus. Hey! Twende mbele brothers and sisters. Hii ni maneno mazito. He was still speaking when another messenger. Hey, this man was rich. Hey, hey, hey.
Your sons sasa and daughters were eating and drinking wine in their
Their oldest brother's house. Oldest brother's house. Suddenly, a powerful wind swept in from the desert and struck the four corners of the house. It collapsed on the young people so that they died, and I alone have escaped to tell you.
You know, it is good to believe in him. The only thing that I want to tell you, Gethsemane Ministry, it's good to believe in God than believe in men. Don't depend on anybody. Usiamini mtu yoyote. Wamelaaniwa anayemtegemea binadamu. Simply because when something happens to Bishop Otinga, you will run away. And if you know your God, you will be there praying for me. You will pray for me. You will talk to me. You will look for me. Utakuwa karibu. Utasema utanishauri. Lakini hatukuwa na mshauri kwa nyumba hii. Twende mbele uone. Hata marafiki hawakumshauri. Hata bibi aliyeoa hakumshauri. Alibaki peke yake na Mungu yake. Twende mbele, Josiah. Then Job stood up, tore his robe and shaved his hand. He fell to the ground and worshipped, saying, "Naked I came from my mother's womb, and naked I will leave this life.
Naked from my mother, and naked this life. The Lord gives,
The Lord gives and the Lord takes away. Praise the name of the Lord." Hey, this is a man. Hey, this is a man that you can depend on. Huyu ni mtu unaweza tegemea. Huyu ni mtu unaweza invest ndani mwake. Anasema mimi nilikuja uchi, tena nitarudi uchi. Hii kitu niko nao nilipewa, mwenye kunipea amechukua. Na jina la Mungu lifanye nini? Bado mimi ni wa Mungu.
Amina.
Throughout all this, Job did not sin or blame God. Hear me, my brothers and sisters. When you blame others, when you blame pastors, you blame Bishop Otinga, you blame the church, where are you going? This man did not blame God for the things that's happening to his house. Hii yote calamity. Hakusema labda hakuna Mungu. Mungu kwani nini peke yako? Na wewe uko wapi? Ulikuwa wapi hii ikitendeka? You know. So you need to pass through everything that you are passing through, because God is proud of you. That's why he knew even if the sickness comes to your house, you will not deny him. Anasema hata kukosa pesa, you will not deny him. Hata ukikosa chakula, you will not deny him. Unaweza toka hapo utembee na mguu unaenda nyumbani, una fare, but you will not deny him. You will still serve God. Amen. Twende mbele. Throughout yako imefika mwisho. Haya. Sikia. Hapa sasa ndio nataka kuwapatia maneno. God is proud of Job. He said there is no man like him in the world. Unajua tuko milioni ngapi Kenya hii? Hata wanasema hakuna mtu mwingine kwa hii milioni zote za Kenya ambaye anafanana na wewe. When God is proud with you, he always talk good things to you. Kama umewahi kupita mahali, kama ndoa yako imeharibika, when the marriage is corrupt, it's only yours. But there's still marriage working. Why? Because in all these things, God still have a chance to choose people in this Corrupt world. Si mnasema dunia ni mbaya, watu wamesema wanaume waoane, watu wanakunywa bangi, watu wanaua watoto wa watu, watu wanateka watu nyara, nini nini, kanisa limekuwa mbaya, mabishopu wameharibika, watu wananyang'anya watu pesa, watu wanadai vitu kwa makanisa. But in those corruption bado kuna mtu Mungu anaweza sema huyu ni mtu wangu, huyu nampenda, huyu namtaka.
Hallelujah. Amen. Glory.
I don't know if he can choose you today. Kwa hao wote ambao wamekuja kwa hii kanisa, kuna mtu ambaye Mungu anaweza sema huyu ni mtu wangu. Umemwona huyu? Kwa hiyo Kenya ambao unasema imeharibika, ulimuona huyu? Huyu ni nani? Weka hapo jina yako. Bwana asifiwe sana. Hapana mwenyewe tu kwa ugonjwa kidogo unaanza kulaumu Mungu. Because in the church tunasema ni hospitali ambayo inabeba wagonjwa wote. All types of sickness is here. Harlots, thieves, robberies, Liars, those who hate others. Wote wamekuja. Ukiona mtu anasema kwamba mlinikosea kanisa na acha kanisa yenu, muulize unaenda wapi? Hapa ni wagonjwa kama wewe unaenda. So don't run away from the church. Run away from out. If you come to there, kwa sababu Paulo anasema huko nje kuna umbwa. Umbwa watakuuma. Wewe you just run to the church na hiyo shida yako. Tukutengeneze ukuwe mtu. Amen. Mtu anayekuja kanisa ndiye anatengenezwa akuwe mtu. God was sure with Job that he cannot deny him or change his mind. Alikuwa na hakika ya kwamba Ayubu hawezi badilisha nia yake na hawezi mkana. Ndio anaambia Shetani, umemwona ule? Ule hawezi nikana. Ule hata wewe chukua kile unataka, bado nitamrudia. Ukisonga mbele, ilifika mpaka wakati bibi yake anamkataa. Naye aliambia bibi yake neno moja. Wakati tuko nazo ndio tutamtukuza Mungu, na wakati zimeenda hakuna Mungu. Wewe ni kama wanawake wale wengine ambaye akili yao si sawa. Marafiki zake walimkataa. Unaweza kataliwa na jamii kwa sababu umekuja kwa hii church. Unaweza kataliwa na watu wa kwenu kwa sababu umeenda kanisa la roho. Kwa maana utatambua ile mambo ambayo wanafanya. Kama mama yake anapiga vibuyu, hawezi kubali kuja kanisa kama hii. Kama mama yake ameweka nyoka, hawezi kubali kuja kanisa kama hii. Wale ambao wanapiganga ile hizi vitu wanapiga wakiongeongea, hawezi kukubali kuwa hapa. Wakati unaenda nyumbani unasema tuombe, unaona wanatoroka hapo, unaomba peke yako kwa nyumba. Na ni kweli, ni wazazi wako, ni ndugu zako, lakini wanakutoroka kwa sababu unaanza kuomba because the fire that is in you. Ile moto ambayo umebeba, ile roho ambayo Bishop Otinga ametia ndani mwako, si kitu ya kucheza nayo brother. Hii mambo ambayo nakupatia yatakupeleka mbali, yatakuinua, yatakujenga, yatakuweka mahali hauwezi toka. Amen. So nawaombea wa ndugu zangu na dada zangu ambaye mmekuja katika huduma huu, kama Mungu anajivunia wewe na wewe jivunie Mungu. Kaa karibu na Mungu. Jaribu kuwa mwaminifu. Wakati ambapo kuna shida, jaribu kukimbia hiyo shida. Wakati ambapo unaona mahali hapo nitaingia, nitaharibu jina la Mungu, usiende. Jihubirie mwenyewe. Jiongeleshe mwenyewe. Ongea mahali ulipo peke yako ya kwamba mimi nikianza sikukuwa na kitu. So kama niko nayo Mungu ndiye amenipa. Na kama imeenda naweza nipa ingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua yule mwanamke ambaye Elijah alimwombea akapata mtoto. Wakati alipata mtoto na mtoto wake akakufa, yeye hakuenda kwa watu, hakuongeleza hata bwana yake. Alisema si Bwana alinipa mtoto. Wakati ambapo nilikuwa na huyu bwana sikuwa na mtoto, lakini wakati ambapo Elijah aliingia katika nyumba, alinipa mtoto. Na wakati mtoto amekufa, nitaenda kuripoti kwa yule aliyeleta mtoto kwa hii nyumba. So wakati unapoenda unapopeleka kesi yako kwa watu wabaya, unajaribia nyumba. Wakati unaenda kuzungumzia watu mambo ya ile kukosa pesa, unaenda kumwambia unajua leo tulilala na njaa, hatuna hata kitu. Unamwambia hakuna, amekupea wakati umemwambia, umempatia nafasi ya kwenda kuchekelea. Umempatia kitu ya kuongea mbele ya watu. Kale kanajifanya kakienda kwa makanisa kila saa. Kamesema hata fare ya kwenda nyumbani hakuna. Kanaomba omba hata fare. Bwana hapana fanya Mungu wetu kuwa Mungu wa aibu. He is proud of you. He said that you have a secret.
Amen.
Even if you have nothing in the pocket, you still look like a rich man. You still look like a lady that have money. Unavaa nguo yako nzuri, unaweka kitambaa, nywele umechapa, yaani unachapa kama Hata kama hapa sina, pale mbele naenda kuipata. Bwana asifiwe sana. Depend on him because he depends on you. Be proud of God because he is proud of you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Aliuliza shetani kama ya kwamba ameonako mtu anaitwa Ayubu, na sasa anauliza shetani yule anakutesa kama ameonako mtu kama wewe katika dunia. Mtu ambaye alikuwa jana hajakula lakini amekuja kanisa. Mtu ambaye bwana yake anamwambia usiende hii kanisa lakini amekuja. Mtu ambaye kanisa amefutwa kazi lakini ako hapa ndani ya kanisa. Mtu ambaye alikufiwa lakini ako hapa. Mtu ambaye wewe hata niseme hivi, baba yako akufe ama mama yako akufe. Kuku itakataa kutaga kama kuku zetu zinataga. Itaendelea kutaga. Na ng'ombe kama inakamuliwa utakataa kukamua kwa sababu baba amekufa. Itaendelea tu. So you can't change God because of your problems. Shida ambayo uko nayo acha ikue. Lakini amini huyu Mungu ambaye Bishop Otinga ametia ndani mwako. Yeye anafungua milango. Wakati anasema ni wewe, hata mtu mwingine akuja na mambo yake, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka kuombea. Naomba ya kwamba tusimame sisi wote. Sasa kuendelea nataka kuombea. Because God is proud of you. Oh, hallelujah. Simama tu mahali uko. Kila mmoja ambaye uko hapa, Mungu ako proud na wewe. Anataka kukubariki. Anataka kukuinua. Anataka kufanya kuwa mtu wa maana. You see, if you believe in God, wakati ambapo unaambiwa maneno ni machafu, hapo ndipo unaenda kwa huyo Mungu na unasimama. Na tena ndio unajivunia kwamba nitafanya kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua wakati mwingine hata kama huyo Mrs. Mbaya ukimuuliza anakuambia I am proud of somebody whom I brought in this church. Because of what? He's working. Anawaambia watu Yesu yupo. Anabeba watu wana. You need to be proud to somebody you brought to the church. When you see him in the church and you see him doing good. Amen. Juzi kutoka hapa, simulisikia hapa kijana akisema naenda kujenga. Huyu kijana ndio yule pale amejenga nyumba kwa only 3 weeks. Nyumba imeisha. Sio kanyumba, sio ya mawe, sio ya matope, sio ya mabati, ya kupikia mabati. Ameletea kuangalia picha hivi. Hii imeisha. Tulienda kwa hiyo boma hivi, kila mtu anaangalia gari imeingia hapa ni gari aina gani. Haleluya. Wanahitaji hiyo kijiji. Kina oh, Nabiswa. Mahali kuna kuanga na kumbe kumbe. Kumbe kumbe zilianzia huko Nabiswa. Ni huko huko kwetu bwana. Anaita Nabiswa. Nikiingia Nabiswa, ilikuwa inaonekana ndio kama hapa kitu haiwezi fanyika hapa. Hata hii nyumba haiwezi jengwa. Lakini sasa hivi kuangalia tu kwa picha hivi, nimesema God is still existing. Our God is still God. He is still alive. Na yule aliyemleta hapa, hata tatuongee. Amepata mzungu. Harusi yake inaenda hivi karibuni. Thomas naenda kumwika. Huyo mzungu amemwambia business anamfungulia. Hii anamfanyia, ameenda tena amejengea mama yake, amejenga nyumba ya ng'ombe. Hata mimi kwa ndugu bado Mungu yule ambaye tunaambia bado anafanya kazi.
Ogima.
Kama hajafanya kwako, kuna wengine anafanya kwao. Kama marriage yako haifanyi, kuna marriage nyingine inafanya inaendelea. Anaambia watu wanaume wote sawa, hapana, wanaume hawezi kuwa sawa wote. Kuna wanaume ambao bado wanaaminika. Kuna wanaume ambao bado wanategemewa. Wanasimama, wanajua kwenda mbele. Anang'ang'ana mwenyewe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unajua, even myself, I am proud with my son. My son amejenga nyumba, hata saa ingine watu wakija hapa wanaangalia, ukienda bishop hajaweka pesa yake. Unaona kijana ana pesa ulitoa wapi na uko na kazi? I want to be a man.
Amina.
I want to stand like a man.
Like a man. Chakarika, eh?
Kujitegemea, kujisimamia.
Ndio hiyo. Hapo.
Yeah, I can help you. Father, I can do it. That is a man that God is looking for. Huyu ndio mtu Mungu anaangalia. Unaona kama Bishop Otinga ako proud na huyu kijana. Na Mungu naye anasema anatafuta mtu wa kuamini, wa kutegemea, mtu ambaye unasema huyu naenda mtuma, huyu naenda mpea kitu anipelekee. Lakini hapa hata mwingine ukimwangalia hivi, hata Mungu anakuwa mpea apeleke. Atapungua hii bahasha. Hii bahasha haitafika kwa church. Lakini hata vile unaingia ukitembea namna hii mtu anajua huyu hata milioni 1 nikimpa hiyo imeshafika church.
Kuamini. So nataka siku ya leo nyinyi wandugu na wadada ambaye mko hapa, ili ya kwamba tumwangalie huyu Mungu. Eh? Ha. Bwana asifiwe sana. Hata my friend hapa Joshua, I am proud of you. Huyu ni Mjaluo kutoka huko upande wa ni wapi hapo? Ugunja. Alipoingia hii church hajawahi toka. Na aliingia, nilienda kwao kama mama yake kwa nyumba kingine kama tupo hivi. Eh? Hata ulikuwa unafikiria kana mwambia. Hata nikaenda pale naomba haraka. Lakini nilienda huko saa hii, nilienda huko kuingiza nyumba Desemba. Nilienda na mke wangu hapo tukaona. Hey, Joshua, I am proud of you. Ameleta watu wengi hapa. So, na wewe ukiwa hapa, you want Bishop to be proud of you? You want God to be proud of you? Be faithful. Believe in God. Do something that you can't do. Hii 2025 amesema maneno inashuka. Sema hiyo ni yangu. Baraka zinashuka. Sema hiyo. Uponyaji umekuja. Sema hiyo. Watu wanatubu. Sema ni mimi. Watu wanatubu. Sema ni mimi. Kwa sababu Mungu amesema watoto wake wale ambao ni waaminifu kwa neno lake hata wawaacha mwaka hii, anaenda kuwafungulia, anaenda kuwabariki, anaenda kuonyesha njia, anawategemea, anataka watu wengine ambao wamekaa kwa kanisa na kufikiria kwamba kanisa ni ya mchezo wakuja hapa waamini Yesu. Haijalishi kama mko wengi ama mko wachache, lakini kile najua mwaka huu kile Mungu anaenda kufanya kwa hii kanisa, mimi nimeshaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho nataka nikwambie, if you want God to be proud of you, try every Sunday to bring one soul to God. Moyo tumo tunataka umoja peke yake. Watu wa nini wakija, watu wa branches wakija, wakutane ya kwamba wanakaa nje. Wale wenye kuchelewa, wale wakuja saa 4 saa 5, viti yao wanachoma na jua pale. Mpaka waseme tutafute nini? Hema. Lakini wewe jirani yako, adui wako, ule unakutana naye kwa njia, hata kama alikuwa anaenda kanisa nyingine, unamconvince. Sasa hiyo unamwambia tuende kwa kanisa yetu, ana change. Because akija hapa, ile baraka atapata, atakuwa anakumbuka wewe milele na milele. Because what I know in my mind, God is proud of this church. Because we are trying to teach people the original promise of God. Na tunaweka watu kwa neno na kwa maombi. Hatuweki kwa mafuta, hatuweki kwa maji, hatuweki kwa vitu ambavyo vinapita. Those hiyo business wanafanya itafika mwisho. Biashara yote inafikanga mahali na koma. Tena unaanza kushtakiana wenyewe. Hii tunajua hii ni urongo. Hii si mafuta matakatifu, ilitoka wapi anointing oil? Anointing oil inataka itoke Israel. Na hiyo miti imekatwa. Walibomu hizo miti zote hakuna. Sasa anointing imetoka wapi? It will not be there. But the anointing that I am giving to you, it's forever. If you believe in Bishop Otinga, if you believe in God, believe also in me. Because the one that is in me is greater than the one that is in this world. And I believe in him because he called me. Aliniita kwa hii huduma. Na mimi najua hakika atafanya kitu kwa maisha yako leo. Amen. Weka moyo wako mbele ya Mungu, nataka nikuombee. I want to pray for you. Na nyumbani uendi. Christmas ukulangi safi. Watoto hawawezi enda shule. Saa hii pesa hauna. Hata hujui utakula nini jioni. Uko tu hapa kama mkeo. Wewe ndiye Mungu anajivunia. Wewe ndiye Mungu anapenda. Wewe ndiye umefanya injili ikafika mahali imefika. Kwa nini nasema hivi? Sababu alimtuma Elija akamwambia, nenda mahali fulani pale, nimekomandi mjane akulishe. Si tajiri, si mwenye pesa, si mwenye vitu. Alituma mtumishi wake kulishwa na mjane. Mjane mwenye kulisha anasema, nimebakisha kamkate na kanyama, tunakula tunakufa. Akamwambia hakuna kufa, lisha mimi. My friend, the problem you have, the sickness that is in your body, the things that are standing before you, it's just a way for you to move ahead. If you want to succeed in life, you must pass through these temptations. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema tu ya kwamba wanadamu wote nimewasamehe dhambi zenu, lakini ilibidi dhambi Yesu akuje, asulubiwe, atoe Kuombea. Nataka kukubariki mahali huko. Kama ni wewe nazungumza juu yako, na kuna maneno fulani ambaye umejaribu kuombewa, umejaribu kutembea hapa na pale, umeenda kwa watu wamekudanganya, umeenda kwa waganga, umeenda kwa waombaji, umeenda kwa makanisa, unabadilisha kanisa hili na lile, lakini hiyo kitu imekwamia. Umekwama kwa usherati, umekwama kwa ulevi, umekwama kwa uongo, umekwama kwa madawa, umekwama kwa maji. Hii vitu ya kudanganywa danganywa ati kuna maji anointing water, anointing oil. Ziko tu kwa nyumba. Uko hapa lakini unasema ya kwamba nikienda mpaka ni anointing nyumba yako. My friend, wakati alipokuwa bado anaongea, mtumishi mwingine alikuja. Kama bado huyu anaongea, tena mwingine alikuja. Lakini kwa yote Ayubu hakufa moyo. Hakusema, hakumtukana Mungu wala hakufanya kosa. Ukienda mbele nimekata, tungeenda kabisa mpaka tufike. Bibi yake anasema ya kwamba tukana Mungu kufa. Just abuse God. Kataa huyu Mungu. Watoto hawezi kukosa kwenda shule na unasema tunaenda kanisa. Kataa huyu Mungu. Watu wengine ambao tunaenda nao wana wako na magari, wewe huna gari. Kataa huyu Mungu. Wale marafiki zako wako na manyumba, wewe unabado unalipa rent. Kataa huyu Mungu. Bibi yake alifika mahali akaharibika kichwa. Akakataa kabisa ya kwamba hakuna Mungu. Ayubu ni mwongo tu. Lakini Ayubu hakuchoka. Hakufa moyo. Hakusikiza bibi yake. Alisikiza sauti ya Mungu. Aliamini Mungu aliyemuita. Aliamini Mungu ambaye alimweka. Na ukienda mbele anasema alimrudishia maradufu. Alirudisha ile mali yote. Kumbe ilikuwa tu ni kujaribiwa. Kumbe ilikuwa tu ni test. Kumbe ilikuwa ni barabara. Kumbe ilikuwa ni njia. Ndio maana nimekuambia hata kama kulikuwa na uvundo katika ile safina, hawakutoka nje, hawakufungua, maji ingeingia. Mpaka wakati maji nje kulikauka, ndio walitoka ndani ya hiyo uvundo. Watu walienda choo hapo, ng'ombe zilienda choo hapo, mbuzi zilienda choo hapo, lakini hawakutoka ndani. Wewe mbona unataka kutoka kwa hii kanisa? Mbona unasikiza mambo ya watu? Mbona unasikiza hii uvundo ambao uko hapa? Lazima uwe hapa ndio uokoke. Lazima huyu uvundo upitie ndio upate kupita kutoka katika hii taabu na shida ambayo inakuja kwa nyumba yako. Inakuja ili ya kwamba ukwame kwa safina mpaka uko nje kutakapokauka ndio safina ifunguliwe. Saa ya kufungua safina imefika. Kwa wale ambao wamevumilia, wakati wako wa baraka ndio huu. Nataka kukuombea. Sijui kama kuna mtu hapa ambaye amefika mahali anaona ya kwamba hawezi saidika, hawezi pona, hawezi barikiwa, hawezi inuka, hawezi jenga, hawezi nunua gari, hawezi somesha mtoto, hawezi hata kwenda ile ile. Ni kitu gani hiyo ambayo unaona mbele, anaona ni ngumu kwako? Isikufanye umkane Mungu, isikufanye ukane Bwana wako, isikufanye umkane pastor, isikufanye ukane mzazi wako. Hii pepo ambayo unaona imesimama mbele yako inapita, si ya kudumu. God must reward you because he is proud of you. Umepitia mengi, but God is proud of you. Umehangaishwa lakini hukugeuka. God is proud of you. Watoto wazazi wako wote ni wa Roman Catholic, lakini wewe uko katika hii kanisa. Watu wa kwenu wote wako kwa ile PCEA, lakini wewe umekuja kwa hii kanisa. God is proud of you. Wamekwambia hauwezi funga ndoa kwa sababu mama yako hakufunga, wewe umefunga. God is proud of you. Wamekwambia huwezi fanya hii kwa maana hakuna mtu wa kwenu alifanya, lakini ulifanya. God is proud of you. Maana unaharibu mipango ya shetani ambaye amepanda kwa wazee na jamii yako. Na wewe kwa sababu wewe ni new creation, you must come with new things. Stand on your own. Believe on the word. God will come to your home. God will visit your soul. And you will see success in your life. You will succeed in life. Nataka kukuombea. Weka mkono wako kwa roho yako na uamini ya kwamba siku hii unafunguliwa, unabarikiwa, unaenda nyumbani ukiwa mpya. Yale ambayo yalikuwa mazito kwa moyo wako yanatua, anayaweka chini. Oh, hallelujah, hallelujah. Father, there is somebody here. It was not just a word. You are talking to a soul. You You are talking to somebody. And the time is come. Reveal yourself to him. Reveal yourself to her. Reveal yourself to this church. Wengi wanataka kwenda ng'ambo, milango imefunga. Wamechukua passport, wanakaa nao nyumbani. Mungu, ulikuwa unaongea juu ya mtu, sasa nataka ufanye kitu. Let's pray. Baba uishiye milele, wewe ndiye Mungu. Siku ya leo umenipa injili. Hata mimi imenibariki, imenigusa. Nimeona mahali makosa yangu iko. Nimerudi kusimama. Naomba ujivunie mimi. Yehova, ujivunie kanisa la Gethsemane, sababu halita change. Hata kama watu wanasema ya kwamba mwenye mafuta ndiye anatajirika, mwenye kuleta yule na ule ndiye anajenga, hatutabadilika. Tutasimama kwa neno lako, tutasimama kwa huduma yako, tutasimama kwa prophecy uliyotupa, tutasimama kwa ile neno maskini, na mtoa ndani ya hiyo tabu, na mtoa ndani ya hiyo kilio, na mtoa ndani ya hiyo kuanguka. Yesu, toa misingi yote ya shetani. Yesu, vunja, vunja shida na matatizo kwa nyumba yake. Yesu, toa, toa. Yule aliyekuja hapa ili apate ndoa, mpe ndoa sasa. Aliyekuja hapa aende ng'ambo, fungua hiyo visa sasa. Alikuja hapa ajenge nyumba, mpe pesa sasa. Alikuja apate kazi, saa ya kupata kazi ni hii, mpe kazi. Fungua mlango, wapatie kazi. Wale hawana kazi wapate kazi, wale hawana ndoa wapate ndoa, wale ndoa zao zinayumba yumba, Mungu kazirekebishe. Maana nimewaambia ni hiyo yake peke yake inayumba yumba, kuna ndoa zingine zinatembea vizuri. Basi asimamishe mwenyewe ndoa yake, angalie ndoa yake, aangalie ndoa yake, aombee ndoa yake, asimame kwa ndoa yake. Kazi ya shetani Yesu, toa, toa. Misingi mbaya yote Yesu ondoa. Mambo ya kwenda hivi hivi ndani ya huduma, Yesu toa, toa. Uliwapa vipawa havitumiki kwa sababu watu wamewazungumzia, wakaanguka, wakakaa chini, wakasema tunaonewa, wakasema hatuwezi. Siku imefika, lazima wajue unajivunia kipawa ulioweka ndani mwake. Lazima atabiri, lazima aombe, lazima aimbe kanisani, lazima ahudumu, lazima atembelee watu, lazima afundishe, lazima usimame nao. Kazi ya shetani Yesu toa, mamlaka ya giza Yesu ng'oa. Jehova, hii ndiyo kanisa. Hapa ndiyo mahali mguu yako inakanyaga, ili ya kwamba makanisa yote ione. Wewe huwezi sema kitu na ukatae kufanya. Walisema utaokoa ulimwengu kupitia hapa. Haijalishi kama ni Bishop Otinga, akule kama akusali, yule ambaye utaappoint Jehova, bora ni Mgethsemane asili, atakomboa hii ulimwengu. Sasa nakuomba ili ya kwamba uguze kila moyo, kila roho, ili wajenge. Wanataka kukujengea nyumba. Kuna wale tayari wamesema wanaingia kwa hiyo njia, wanataka kukuona nyumba yako ikionekana mahali pale. Mungu, sasa ninaomba ili ya kwamba kama wanafanya biashara, lete makastoma. Kama wanafanya kazi, wapandishe madaraka, promotion kazini. Kama wanaishi na mfurugo nyumbani kwao, lete amani, ili waelewane, wakujengee nyumba. Biashara yao inawiri, wakujengee nyumba. Wanapopata promotion, wakujengee nyumba. Wasio na kazi wanapoandikwa, wakujengee nyumba. Wanapofanikiwa kwenda ng'ambo, wakujengee nyumba. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Otinga, saa na wakati imefika. Tegemea hawa watu, sababu ndio pillar, ndio msingi ulioweka hapa. Mimi nawategemea na kutegemea wewe, sababu kupitia kwako unaenda kuwapatia na kuwafungulia milango. Wakiondoka hapa, andamana nao popote wanaenda, waambie, waonyeshe cha kufanya, ili waje na ushuhuda wakati huu, saa hii, kwa mwaka huu. Ulisema manono imeshuka mwaka huu. Manono haya, Mungu, kila mmoja anataka unono, kila mmoja anataka kufanikiwa, kila mmoja anataka kuwa tajiri, kila mmoja anataka kuwa na pesa, kila mmoja anataka kuendelea, kila mmoja anataka afya, kila mmoja anataka amani kwa nyumba yake, kila mmoja anataka mtoto wake apite mtihani. Tenda mema, wape manono, kwa sababu wewe ni Bwana. Jehova, nimewabariki na nimebariki kanisa. Tunapoachana ni kwa mwili, kwa roho, waombe wakiniombea.